Ndio maana kuna ile nyimbo ambayo wanasemaga watu kwamba vijana msilale, bado mapambano. Ile ya vijana msilale, lale lale. Kwamba vijana msilale, bado mapambano. Sa China hawataki kulala. China hawajalala kabisa. Vijana wa China, ambao taifa la China asilimia kubwa ni vijana kwa sasa, na ndio maana walikuja na mpango wao wa sera ya mtoto mmoja, akasema sera ya mtoto mmoja haina maana. Wakaja na mpango wa sera ya watoto wawili, wakaona haina maana. Sasa China wana sera ya watoto watatu mpaka sasa, ili kuendelea kuwa kileleni, kwa sababu vijana ndio wanaojenga uchumi wa nchi na si vinginevyo. Kwa hiyo basi bado mambo ni mupela, bado mambo ni magumu, na umeona tayari uhusiano wa China Saudi Arabia, kwa maana kwamba sasa hivi ukiangalia Saudi Arabia amesaini mikataba mingi na China kwa sasa, sio Marekani tena. Kwa maana kwamba Marekani ule ushawishi wake umepungua. Ndio maana unaona mataifa mengi sasa hizi yanatafuta mbadala, yanatafuta marafiki wapya, rafiki na mdau mkubwa wa miundombinu ama wa maendeleo kwa sasa sio mwingine bali ni China, mdau mkubwa wa muhimu wa maendeleo ulimwenguni kwa sasa sio Marekani tena, ni China. Anayejenga madaraja Afrika nzima sio Marekani tena, ni China. Anayefadhili miundombinu Afrika, sijui viwanda, si municipals mbalimbali, si viwanja vya ndege, si mashule, si vyuo vikuu, si makao makuu, ni Mchina. Hata makao makuu ya Afrika amejenga Mchina. Makao makuu ya Afrika amejenga Mchina. Angalia makao makuu juu, angalia bunge la Ghana, Mchina kajenga. Mabunge mengi sana Afrika sasa, majumba mengi ya kiutawala makubwa Afrika amejenga Mchina. Kwa hiyo mdau muhimu wa maendeleo duniani kwa sasa ni Mchina. Kunaona wazi kwamba hata Saudi Arabia nayo ameshasanuka. Mataifa mengi yameshasanuka sasa hivi. Ndio maana akasema wazi ya kwamba sasa hivi uchumi umehamia mashariki. Uchumi sasa unatoka magharibi umehamia mashariki. Ndio maana Marekani ana haha, Marekani anahangaika, anateseka. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua wazi kwamba hali ni ngumu. Umeona sasa hivi, unaona sasa hivi Marekani anatumia nguvu kubwa sana, hajali tena, anatumia nguvu kubwa sana kulazimisha waamsho yote yale kutoka Urusi, kutoka Moscow, ya kwamba sijui yeye analichukuliaje swala la kwamba Ukraine ameshambulia baadhi ya majimbo kusini kabisa. Nilizungumza juzi, kusini kabisa mwa jimbo la mwa Urusi, Ukraine alishambulia juzi karibia miji miwili hivi alishambulia, na alilenga vinu depo na station za mafuta juzi kati hapa, na drones ilikuwa na uwezo wa kusafiri kutoka Ukraine mpaka sehemu husika. Drones hiyo ilisafiri kilomita zaidi ya 700 ikaenda kahit the target. Sasa je, ni Urusi ana mitambo au ni baada ya Ukraine kupewa nguvu? Itakumbuka nisema wazi kwamba adui sana nguvu. Adui amepewa mitambo ya HIMARS. Adui amepewa mitambo yenye uwezo wa kuvurumisha makombora kilomita 80 mpaka 300, mitambo ya ATACMS, mitambo ya ulinzi kutoka Ulaya, kutoka Ujerumani, kutoka Ufaransa, kutoka si Poland huko. Adui sana uwezo kumbe wa kushambulia mpaka majimbo ya jirani ya Urusi. Sasa sijajua Zelensky alijichanganya au Zelensky alijikoroga au aliamua kufanya vile makusudi, kwa sababu Zelensky haruhusiwi na umoja, haruhusiwi Zelensky kushambulia ndani ya Urusi. Yaani Zelensky haruhusiwi, na Marekani alisema wazi kwamba hatujampa kibali Zelensky cha kushambulia ndani ya Urusi. Sasa Zelensky ameshambulia ndani ya Urusi, majimbo mawili kashambulia, na tena drones imeenda umbali wa kilomita karibia 700. Sasa swali inaweza, je, ni kwamba Urusi alijisahau au mitambo ya ulinzi ilikuwa imezimwa, au ni kwamba Zelensky amepata nguvu? Kama Zelensky ana uwezo wa kushambulia kilomita 700, maana ni hatari sana. Ni hatari kwa usalama wa Urusi, ni hatari kwa usalama wa watu wake. Ni kwamba au Zelensky ni kipi hasa anakitafuta kutoka Moscow mpaka kuchukua hatua ya kushambulia baadhi ya majimbo muhimu, majimbo muhimu kabisa ameshambulia ndani ya mipaka ya Urusi. Sasa tujajua nini kimetokea mpaka hapo, lakini bado mambo ni mupela. Kwa Urusi atatoa tamko, lakini pia ukiona adui yako ameshaanza kukufahamu vizuri, lazima kwamba adui hawezi kukuchukia kwa asilimia 100. Lazima kuna pasenti fulani hivi adui atakupenda tu, Atakuwa anakuchekea chekea ili akufahamu zaidi, ili ajue anavyokupiga na kupigaje, ili ajue anavyokumaliza anakumalizaje, kwa sababu adui hawezi kukuchukia kwa 100%. Hata Marekani amchukii Urusi kwa 100%. Hata China amchukii Marekani kwa 100%. Hata Marekani hamchukii Korea Kaskazini kwa 100%. Kuna namna fulani tu hivi watakuwa wanaongea japo hata kinafiki. Lengo kubwa ni ili umfahamu adui yako vizuri, na ili uweze kumfahamu adui yako vizuri lazima uwe na uwezo, kuwe na ukaribu fulani hivi wa kinafiki, ili ujue namna gani ya kummaliza. Sasa ukiangalia ni wazi kwamba hii Urusi kumchekea chekea ZELENSKY, kumchekea chekea na nini, japo amchekei kihivyo, lakini bado ZELENSKY anaweza kuthubutu wa kushambulia majimbo yaliyo jirani ya Urusi, kitu ambacho ni hatari sana. Japo katika mashambulizi yao mawili ambayo amefanya ZELENSKY, hamna mtu hata mmoja ambaye amesadikika kupoteza maisha ama kuaga dunia. Ni miundombinu ya nishati ambayo imeshambuliwa, imelipuliwa. Na hivi tumeshuhudia hivi karibuni pia milipuko imetokea kwa Moscow, milipuko ya hapa na pale. Lakini ndivyo jinsi ilivyo, kwa sababu unavyoingia vitani na Marekani, ni wazi kwamba Marekani pia ni mwepesi pia wa kuunda magaidi ambao wanaweza kuingia mpaka ndani ya Urusi, sababu lengo la Marekani ni kumdhoofisha Urusi kiuchumi na kisiasa, ama lengo lake kubwa ni kutengeneza migogoro ili mwisho wa siku Urusi akose, ili mwisho wa siku Putin akose ushawishi, aondolewe madarakani. Lakini jambo ambalo hatuwezi kulishuhudia kwa mapema mno, kwa bado mambo ni mupela mupela. Jambo lingine ambalo ni kubwa kuliko basi ni hilo tu ya kwamba nani Xi Jinping ametembelea Saudi Arabia, kitu ambacho huenda kisimfurahishe sana Marekani. So Marekani ni mdau muhimu sana wa maendeleo ya Saudi Arabia. Marekani anafanya biashara ya mabillions of dollars na Saudi Arabia, na itakumbuka kipindi fulani hivi kitendo cha Saudi Arabia kuto kumsaidia Ukraine ama kuonekana kwa upande wa Urusi katika baadhi ya mambo kilimfanya Antony Blinken aseme ya kwamba kuna kila sababu ya Congress ama Pentagon kukaa chini kujadili upya uhusiano wa Marekani na Saudi Arabia siku za hivi karibuni. Hata pia India, kitendo cha India kumsupport Urusi na kuto kumwekea vikwazo Urusi kimemfanya Marekani afikirie mara mbili mbili kujadili tena uhusiano wake yeye na India katika karne hii ya 21. Na mtakumbuka pia mataifa mengi sana yamegoma kumwekea vikwazo Urusi. Mataifa mengi sana wamegoma kumwekea vikwazo Urusi kwa sababu kadha wa kadha, kwa sababu ugomvi wako wewe na maadui zako basi usiwahamishie wapita njia, maana itakula kwako. Wanazengo, mimi yangu ni hayo tu. Basi kitabu chenu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni, na kitabu chenu pia cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika pia kipo sokoni. Utapiga namba 0762 15 50 25, 0762 15 20 15 50 25. Naomba nirudie kidogo hapo, ni 0762 15 50 25. Asanteni sana wanazengo.